Tuko Dar es Salaam baada ya kumaliza ziara yetu Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama Dar es Salaam. Lakini kubwa, rehema na amani zimwendee mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Leo nitaanza na kuwapa pole wagonjwa wote wanaosumbuliwa na maradhi, ikiwa kama ni sehemu ya mtihani, maradhi ambayo yanatokana na sihiri, na tutazungumza maradhi ambayo ni mfumo wa vyakula, ni system ya tabia nchi, tutazungumza hivyo. Kwanza nitaanza maradhi ya shetani. Shetani ni kiumbe aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi wa vitabu vyote, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Shetani aliweza kuwajaribu hata mitume. Shetani amefanya mambo ya ajabu sana duniani mpaka imefikia watu kuendelea kukufuru badala ya kufanya yale sasa anayotaka Mungu. Aliwachezea mitume akiwemo Ayubu alayhi salatu wasalam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isa bin Maryam, Musa alayhi salatu wasalam. Mitume wote walijaribiwa na mashetani, lakini Mungu aliwalinda kwa sababu Mungu hawezi kuacha mtume wake anadhalilika. Kama vile Mungu alivyomlinda Yusufu kule kwa yule mwanamke asizini, ndivyo Mungu alivyowalinda manabii. Ni vitu ambavyo vinataka upeo mkubwa sana. Sasa leo nitazungumzia watu wanaosumbuliwa na mashetani na dalili nitazitaja, na naomba watu wabadilike. Mtu asije akafikiri shetani kumuondoa ni kama vile unaoingia ndani ya gari unapiga starter gari inaondoka. Kumuondoa shetani inataka umakini na shughuli ya kutosha. Mafuta haya ambayo nayapenda kuyaonesha kila siku kama mnavyoyaona, hizi ni chupa. Mtu anatakiwa azitumie karibuni chupa mpaka 15 mpaka 20. Labda niwaambie kabisa. Sasa kuna watu wanafikiri tunafanya vitu vya propaganda. Hii ni zeti grade 1. Dumu lake kubwa la 5 liters unalipata kwa dola 500. Dola karibuni mpaka 500 600 hii. Na hii zeituni ukichanganya na mafuta ya aina yoyote yale, umesha destroy, umeiua nguvu, haifanyi kazi. Zeituni hii ukitumia kama ilivyo, ni zeti ambayo Mungu ameitaja ndani ya Qur'an katika surati Nur sura 24 ya 35. Mungu ameitaja ndani ya Qur'an mti wake wa tini wa zeituni wa turi sinini, ni huu hapa mzeituni. Sasa Mungu anapotaja jambo lina faida, lilikuwa na faida, litakuwa na faida. Anapokataza jambo lilikuwa na hasara, lina hasara, litakuwa na hasara. Sasa nataka nizungumzie uhalisia. Watu wengi wanasumbuliwa na maradhi ya kijini ya kishetani, na wengine wanalogwa, na hasa wakina mama wengi wanalogwa baada ya kuachwa na wanaume. Sasa mwanaume kwa wivu na husda anamfanyia uchawi mtoto wa kike. Nimekuwa nikipigiwa Sweden, Canada, Spain, Italy, Uingereza, Uarabuni, Omani, Dubai, Qatar, Jordan, Syria, kote napigiwa simu duniani, South Africa. Watu wanalalamika maradhi ya kishetani. Shetani ambaye akikuingia anakuwa na dalili. Kwanza, dalili ya kwanza kwa mtoto wa kike, hata mtoto wa kiume, hata mzee wa kike, mzee wa kiume, ni kulala usiku na kupata ndoto ya kutisha. Na wakati wengine unaweza ukajikuta unamuona mtu kiumbe cha ajabu live na kuwa moga sana ndani ya nyumba. Jambo la pili ni kusikia kuwa unawashwa sana mwilini, kusikia vitu vinatembea mwilini, kila ukifanya kazi upati pesa, ukipata pesa haifanyi kazi yoyote, kusikia maumivu makali ya kichwa, maradhi yasiyotibika, ukienda hospitali kinatibiwa hiki, kinapona, kinakuja hiki. Ukipata pesa linajitokeza swala hili, wewe unakuwa na madeni mengi, ukipata pesa unajishangaa umeitoa. Unaweza kuwa umepanga nikipata hii pesa nitafanya hiki na hiki, lakini pesa ukishaipata tu ile mipango yote unaiua, unafanya mambo ya ajabu na kuja kushtuka pesa imekwisha. Wakati mwingine hata familia, watoto wanaweza kukuita wewe mchawi, mpaka watoto uliowazaa. Dalili nyingine, shetani anaweza kadhuru familia nzima, mama, baba, mpaka watoto. Watoto wakienda shule hawaelewi, watoto wakienda shule wanaanguka ovyo, watoto wanaweza kuwa na shida, wanajifungia ndani.
au migogoro ya familia, baba, mama, mtoto, wote wanakuwa wanagombana. Hizi ni dalili za shetani. Mtu anakuwa analala anaota anafanya tendo la ndoa, akitaka kukaribiana na mkeo na mumeo, maumivu makali sehemu za siri, anakuwa anatoa harufu mbaya kwenye sehemu zake za uke kwa mtoto wa kike. Kupata au period ya kufululiza au period ya inakoma kabisa, wakati muda wake wa kufunga period haujafika. Hebu usipate shida. Mimi Sheikh Mwaipopo niko Tanzania, Dar es Salaam. Nipigie kwa namba zangu za simu hizo hapo za Voda ambao ni 0756 36 1906. Na nikuombe tu kwamba nipigie kwa WhatsApp mlioko nje ya nchi, DHL ipo na kutumieni, unaletewa mpaka nyumbani. Nimerudi Dar es Salaam na kutumia kwa DHL mpaka nyumbani unaletewa. Ili naomba ulijue. Popote ulipo na kutumia kwa DHL mpaka nyumbani unaletewa. Wewe unanitumia address yako, full address, telefoni namba yako, alafu mimi nakwenda DHL na kutumia. Unatuma pesa kwa njia ya M-Pesa au utatuma pesa kwa MoneyGram au utatuma pesa kwa njia yoyote ile, madam pesa inifikie. Lakini watahadharisha tu kwamba wagonjwa wengi, nimefanya research ya kutosha, wanapenda kuambiwa uongo. Napenda niwe muwazi ndugu zangu, ni mimi ni shekhe, mimi ni Muislamu, nafanya kazi ya Mungu na nilikuwa Mkristo na sasa ni Muislamu. Ningetaka maisha ya ubabaishaji, nilikotoka kuna maisha mazuri sana kubabaisha watu, lakini tufike sehemu tuyaache hayo, tufate haki. Na ni wanasihi Waislamu, wallahi billahi, Waislamu wengi tunapenda pepo na inshallah biidhnillah, naomba Mungu atuingize janna. Nyinyi nyote Waislamu wake kwa waume na mimi Muislamu wenzenu, lakini hatuwezi kuingia peponi bila kuacha maovu. Najua kuna watu wanajidanganya sana. Hatuwezi kuingia peponi huku tunafanya maasi. Haiwezekani tukachanganya haki na batili wakati haki tunaiona. Maasi ikiwemo uongo, wizi, uzinifu, liwati, yote ya dhambi mbaya sana, dhambi ya uongo. Kanzu, kofia, unasimama kwenye chombo cha habari kama hivi unapromoti uongo huku umeshika mwamvuli wa dini. Ni dhambi mbaya sana. Na hasa baya unayemwambia uongo ni mgonjwa ambaye ana matumaini kwamba ni kiongozi wangu wa kiroho. Maneno anayoniambia yanaweza kuwa ni msaada kwangu. Jambo analoniambia linaweza kuwa msaada kwangu kimwili na kiroho na kesho mbele ya Mungu. Kumbe unamtengenezea msaada wa kummaliza. Na baya zaidi, wagonjwa wenyewe ndio wanalazimisha mtu aseme uongo. Mimi nimekuwa na wengine wanakataa. Mpaka mtu anashangaa, mbona kataa pesa? Ambia hapana, hapana, twende namna hiyo. Usinilazimishe unavyotaka wewe, nikupe tiba alafu baadaye uje usipone uniambie mimi muongo. Sisemi kila anayekuja kwangu lazima apone. Swala la kupona ni mpango wa Mungu wallahi. Na ndio maana hata hospitali ukienda Muhimbili, ukienda India, Marekani, Ujerumani, Omani, Saudia, watu wanakufa. Sisi hapa hatupo kwa ajili ya kuzuia kifo, tupo kwa ajili ya kuzuia matatizo. Matatizo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanataka kudanganywa. Mtu anataka umwambie kwamba ukipaka chupa hii tu mambo yako yote yatakwenda sawa. Nani kakudanganya? Hata malaria haitibiwi kwa tembe ya siku moja. Malaria ambayo anaweza katibiwa na daktari yoyote duniani, ambaye anaweza katibiwa na general doctor, yakatibiwa na hata na muuguzi ambaye ni nesi, lakini huwezi ukamwambia mgonjwa ukila tembe moja siku ya kwanza tu unapona. Huu ni uongo, uongo, uongo. Mfano, mtu anakuambia eti nina dawa ya nguvu za kiume. Ukimuuliza hiyo dawa ya nguvu za kiume umeipata inaitwaje? Unamtibu vipi mtu ugonjwa wa nguvu za kiume? Yaani mpaka unamsikiliza mtu unamshangaa. Unamshangaa kabisa. Yaani ametafuta source ambayo inaweza ikawakamata watu kwa wingi ili aaminike. Ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi ya Mungu. Hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa nguvu za kiume. Nataka niwaambieni, mtadanganywa sana. Ila kuna maradhi yanayopelekea mtu nguvu za kiume zikafeli. Mfano, ukiwa na kisukari, ukiwa na gauti, ukiwa na tezi dume, ukiwa na ulcers, vidonda vya tumbo, ukiwa na hernia, mshipa wa ngiri, ukiwa na stress, msongo wa mawazo, Au chakula unachokula ni ovyo. Yaani wewe unakula chakula huli protini yoyote, huna virutubisho vyote unavyoweka mwilini mwako, yaani wewe unakula chakula tu, utapataje nguvu za kiume? Utapataje kufanya tendo la ndoa wakati wewe una maradhi hayo? Hebu tuyapunguze hayo maradhi mwilini, mwili ubaki safi, alafu uone kama utashindwa. Ukiona unashindwa, una shetani anaitwa jini ashk. Na dalili zake jini huyu ni kumfanya mwanadamu kuwa dhalili, kuwa maskini, anashindwa kupanga mipango ya kuoa, haolewi wala haowi, mambo yake yote yanakuwa vurugika. Huyu ndiye jini mahaba. Sasa tatizo, wagonjwa wengi hawataki kuelezwa ukweli, hataki kuambiwa ukweli. Ni sawa na mgonjwa anajua kabisa kwamba mimi nimeshaathirika, lakini anakwenda anamdanganya daktari. Daktari akimpeleka kule kwamba tukucheke HIV, anambia dalili hizo sina. Sasa wewe kwa nini upinge? Ungemwachia daktari afanye kazi yake. Sasa haya ndiyo matatizo ya jamii kubwa ya watu wanaotaka kupona. Sasa wanamkuta na ule tabibu naye ana kiu ya pesa, ana haraka, anataka pesa zako. Sikatai mimi kwamba sitaki pesa. Mtu asitaka, mimi nataka pesa, naitaka sana. Lakini hiyo pesa ya halali. Iwe pesa ya halali. Hata kama ukupona, ionekane nilichokupa basi ndicho kinachostahili kupewa kwa maradhi unayotakiwa kutibiwa. Na baya sana, hata tunaowatibu wamekuwa ni watu kama wanakuja kubahatisha, yani kujaribu, sio kutibiwa. Mfano, unampa mtu dawa anakwenda anatumia, hakupona. Wamepona watu 10, wawili hawakupona, basi ndio inakuwa wimbo wa taifa. Waongo wale sikupona, waongo wale sikupona. Mbona hospitali hamponi, hamlaumu? Hospitali watu wanatibiwa na waponi, lakini hamlaumu, hamkati tamaa kwenda, mnabadilisha hospitali, mnahama hospitali, mnabadilisha mpaka nchi kwenda kutibiwa, mnabadilisha mpaka madaktari. Lakini kwa nini watabibu sisi wa kisuna, matabibu sisi tunaotumia kitabu, tuwe watu wa kulaumiwa tu? Mimi hapa huwa nashindwa kupata hata majibu, ndugu zangu Waislamu. Sipati majibu kabisa. Ima inategemea na sisi maneno yetu, namna tunavyowahifadhisha watu kwamba ukifanya tu hivi kwangu utapona. Hilo ni kosa. Napenda niwe muwazi na uwazi huu nitausimamia. Tunafanya makosa makubwa sana kuwaaminisha watu vitu ambavyo viko nje na uwezo wetu. Tunaendelea kueleza dalili za mtu mwenye shetani. Dalili nyingine ni mtu kusikia miguu inakuwa inakufa ganzi. Kwa unasikia mgongo unakufa, kifua kinakuwa kizito kama mbeba mzigo mzito. Watoto kuwa wanalia usiku. Na jini huyu yupo Subiani, anaitwa jini moja Subiani, anaweza kumwingia hata mtoto mdogo. Mtoto tu mdogo anakuwa naye. Lakini dalili yake kwa mtoto, utamuona yule mtoto anakosa vitamin, mtoto anakuwa anakonda sana. Ukimpeleka hospitali anakuwa na maradhi mchanganyiko, hataeleweki. Usiku mtoto analia sana, macho yanakuwa meupe sana kama mtoto aliyekosa vitamin. Mtoto nywele zinakuwa kama pamba. Nywele zinakuwa kama pamba. Hii ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani. Sasa dalili hizi, ndugu yangu ulioko nje ya nchi, tutakutumia popote ulipo dawa zetu. Uliopo ndani ya nchi, tupigie simu kama ni mkono. Tafadhali usije ukafikiri kwamba utatumiwa kichupa kimoja hiki ukapona. Unajua kuna watu wengine anataka awe bahili hata kwenye kutibu mwili wake. Na watu, hebu mbadilike tu, tuseme lo kweli, mbadilike tu jamani, binadamu. Duniani kote kitu ghali ni tiba. Kitu ghali ni tiba. Sita leo unaweza ukajikadiria, leo nitakunywa bia moja ndio nilicho nacho, lakini kwenye tiba huwezi kujikadiria. Hata kama unavuta bange, mambo ya haramu yote wewe fanya, zinaa, unaweza ukajikadiria leo sizini sina hela, lakini kwenye tiba huwezi kujikadiria kwamba mimi si leo sinunui dawa sina hela, haiwezekani. Sasa basi, dawa hii kuna watu ni mabaili tu, anakwambia mimi nina hela kidogo tu. Ni kweli una hela kidogo, wewe ni maskini, lakini hivi matilio ya dawa Ili upate dawa ya kukutibu. Hiyo dawa imeenda kuchatwa kwenye kisima kama maji. Tunaposema dawa ni mchanganyiko wa material, ni kitu cha gharama, ni kitu cha gharama. Sasa mtu anafikiri unapomwambia dawa, hasa sisi mashehe, umemwambia labda kitu cha mchezo mchezo, yani anakuchoka kwa sababu ni shekhe. Na mashehe tumezoeleka kwamba ni watu wa kuvaa kanzu na vilema na ndevu. Basi ukimpa shilingi 10, shilingi 50 atachukua tu, alafu atakutibu. Mwingine anakuambiaje, shehe nitibu, nikipona nitakuletea wateja sana. Nimekwambia mimi nataka uniletee wateja. Mimi sihitaji kuletea wateja. Mimi mwenyewe ninatosha kuifanyia yale nitakuwa kufanyiwa jamii. Ikishapona jamii, watu watakuja tu kwangu. Watu watakuja wengi wakishapona. Kwa hiyo nimependa kulizungumza hili ndugu yangu unayenitazama kwenye channel yangu ya Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. We subscribe, share, comment. Nenda tuandika Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi. Tumewapatia tiba watu wengi sana, wengi wamepona na wengi hawakupona kwa kadari ya Mungu. Kwa tufike sehemu tukubali ukweli kwamba tunaowatibu wana mapungufu na madhaifu, tunaotibu tuna madhaifu makubwa. Hebu turekebishe ya madhaifu, kwa sababu tiba sio biashara, tiba ni huduma. Elimu sio biashara, elimu ni huduma. Tusigeuze kwa huduma. Nimalizie na watu mnaosumbuliwa na sukari, mjarabu sana. Mimi sitibu, sikushushi sukari. Mimi nakwenda kurekebisha kongosho ili iteme insulin. Sukari inaharibu figo, sukari inaharibu moyo, sukari inaweza kuharibu mpaka mapafu, sukari inaharibu damu, inachafua damu yote, inakuwa imejaa sumu, kemikali za sukari. Imekuwa na sukari nyingi, moyo unaweza kuwa unasimama, ndio unasikia fulani ana moyo mkubwa. Yani sukari imefanya mpaka ule moyo utanuke, ile madonda uchoma, unayokula matembe, moyo unatanuka. Unatembea unajisikia unachoka kila wakati, jasho linakumwagika, miguu inakufa ganzi, mwili unakufa ganzi, unahangaika. Kumbe sukari inaisha vuruga system nzima ya mwili. Wewe hujui. Sukari inaharibu mpaka nuru ya macho, unakuwa huoni. Sasa nimekutengenezea kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa hii ya sukari utakuwa ni poda tu hii. Ni poda na kutumia kopo kubwa kidogo, sio dogo kama hili, nakupa ni kama sample. Utakuwa unakunywa kama maji, na dawa ya baridi kabisa, sio chungu. Wallahi bilahi. Jambo la kwanza utasikia unapata nguvu sana mwilini. Jambo la pili, sukari yako itakaa level. Jambo la tatu, hata bwana mkubwa utaona antena inasoma. Jambo la nne, ujitahidi kwenye vyakula. Kula mboga mboga kwa wingi, punguza kula mafuta, ondoa msongo wa mawazo, fanya mazoezi hata ya kutembea, hata hapo nyumbani kidogo fanya kwenda na kurudi hapo nyumbani kwako, utaona sukari yako inakaa normal na haitokurejea tena. Zuri zaidi, dawa hii kwanza inaufanya mwili ukae safi, inakwenda kusafisha damu yako inakaa vizuri, inakwenda kufanya sukari yako ikae nomo na kukupa nguvu, na sio kemikali, ni virutubisho vya matunda bora kabisa na baadhi ya nafaka, ndio tumepata unga huu wa poda. Mimi nakuomba ulipo popote, watu wa Ulaya, Warabuni, mnafeli nguvu, mnapata maradhi ya ajabu na hakuna tiba ya kukutibu hicho zaidi ya kwenda hospitali kuchukua dawa za kemikali. Sikuziwi kula dawa kwa mwa bwana, sikuziwi. Sitaki kufanya hiyo dhambi. Ni wala sitaki kukashifu madaktari. Hata mimi nimezaliwa nimetibiwa na madaktari, nimekatwa kitovu na madaktari. Kwa sipendi kuingiza dharau kwenye tiba. Lakini nachotaka kusema kwamba dawa zote za hospitali ni kemikali. Na ndio maana unapotumia dawa unaambiwa usinywe maziwa. Sasa bahati nzuri dawa zetu ambazo tunaweza tukatumia kwamba jina la dawa, lakini si dawa. Hii ni virutubisho vinakwenda kuitengeneza kongosho yako ipate nguvu ya kuweza kuchuja sukari yako vizuri, mwili ukae nomo, mwili wako ukae sawa. Ndio kazi kubwa ya hii dawa. Popote ulipo kwa nje ya nchi, kwa namba yetu ya WhatsApp hiyo, nipigie kwa WhatsApp, basi nitakutumia kwa DHL. Watu wanaosumbuliwa na moyo, tunaposema moyo, naomba nieleweke, kuna pressure na moyo, watu wasichanganye. Tunaposema pressure, ili neno la kizungu, sasa tafsiri yake sijui kama itakuwa sahihi nikitafsiri hivyo. Pressure ina maana ni sawa kumwambia mtu, wewe mbona una pressure sana, hebu tulia wewe. Yaani unakuwa na kasi ya, sijui nisemeje tu, labda ni kama vile maji umeyashika hivi, yanakuwa na pressure kubwa, yanatoka kwa nguvu. Hiyo ndio pressure. Sasa tunaposema pressure, ina maana damu yako kwenye mishipa ya damu haipiti kwa taratibu inazotakikana, inapita kwa nguvu. Ina maana ule moyo badala ya kupiga kwa utaratibu unaotakiwa mara 100 na kitu na 80 na kitu, ule moyo unakwenda kwa kasi pa, pa, pa. Ile ndio pressure. Wazungu wanasema high blood pressure. Sasa ikishafikia hivyo, ule moyo unatanuka, zile valve za kwenye moyo zinatanuka, unakuwa unapiga kwa nguvu, mikononi kumejaa cholesterol mwilini mote, mara unasikia ganzi, mara maumivu makali ya kichwa kwa nyuma, mara kwa mbele, mara pressure ya macho. Pressure ya macho ina maana ile mishipa ya kwenye macho imejaa cholesterol, hatima yake imekwenda imeziba, imekufa kabisa. Kwa kabla haja kutokea hayo, nipigie simu yangu kupitia channel yangu ya Sheikh Mwaipopo TV. Namba yangu ya Vodacom ni hiyo hapo. Hebu jaribu, hujui utaponea wapi. Najua watu wengi wa pressure na sukari wametupa hela nyingi, wallahi. Na nisikudanganye brother kwamba pressure au sukari utatibiwa kwa wiki moja. Ni uongo. Jiongezeni wakili wagonjwa. Ugonjwa wa sukari huo ukatibiwe siku wiki moja, eti sukari imeshuka wiki moja, pressure ikakae nomo kwa wiki moja. Sasa hii yote ni kurahisisha ili kutengeneza bei nafuu ya dawa ambayo dawa hiyo inakuwa ni dawa feki. Mtu anajua kwamba material haya ni feki. Kwa hata nikimwambia $20, $50 akinipa, atakwenda kula, hatopona, hatakuwa na maumivu ya $50, ni hela kidogo. Baada ya Mtume Abubakari, Omar, Othman, wapi alikwenda kanisani akafanya mjadala? Kama ile Yerusalemu Omar bin Khattab alikwenda, hakwenda kufanya mjadala mle. Mwe mnajua hata sababu nzuri za haya mambo. Omar bin Khattab kwanza alikuwa ni amiri limuminina, ni rais. Unaweza kufanya mjadala na rais wewe kumpingia dini yake? Jambo la pili, Omar bin Khattab aliitwa. Baada ya kuitwa kule, akaenda mle kanisani kuwaeleza mfumo wa Uislamu ulivyo. Yaani kama vile labda Tanzania kuna rais Muislamu, wamwite Wakristo kanisani aende, sio kwamba ameenda kufanya nao mjadala kuwapinga Yesu Mungu Yesu anakwenda rais kanisani kuwaeleza mifumo ilivyo ya nchi. Na ndivyo Omar bin Khattab. Tumeona hata juzi Mama Samia amezungumza na wachungaji pale Dodoma, kwani ndo alienda kufanya mjadala na wachungaji? Amekwenda Omar kuwaeleza kwamba jamani, utaratibu wa serikali yetu ya Kiislamu ni hii, wa matajiri mtalipa kodi hivi, watu wanasema Uislamu unaua, sivyo. Muda wa sala sasa ukafika. Sasa asali wapi Omar? Akaenda chemba akasali pale kanisani. Lakini sio kuenda eti kufanya mijadala kanisani. Hii kitu haipo jamani, inashangaza. Ni vitu vya kutengeneza ambavyo mpaka ndugu zetu wa nje sasa wamekuwa wananitumia comment, wanatucheka, wanaona hii dini inapelekwaje. Sisi ndio tutakiwa tuwaite, waiteni. Na ndio Mungu akatuambia liwepo kundi miongoni mwetu, tuwaite Wakristo, tufanye nao mijadala ya mawaidha mazuri na hekima na elimu ikiwemo, sio watuite wao, never. Ili jambo naomba lieleweke hivyo. Kwa hiyo hata ndugu zetu wanaotusaidia sometimes wasipotusaidia tunasema Waarabu watusaidia. Hapana, turekebeshe misingi. Nimepigiwa simu na baadhi ya Waarabu wengi wengi kutoka nchi za Kiarabu. Nimeona leo bora nizungumza hili kwa kumasamani kama tawakela. Usanii umekuwa mwingi sasa kwenye dini. Mtu anakwenda Zanzibar kule, anakwenda anapiga picha msikiti au anawaweka watoto chini ya mti, anasema hawana madrasa. Hivi kwa akili ya kawaida Zanzibar patakosekana madrasa kweli? Waislamu wa Zanzibar watashindwa kujenga madrasa mpaka wairushe madrasa kwenye YouTube? Sasa tuzungumze ukweli, Waislamu tutafanya vitu vya ovyo. Juzi nimeona mtu yuko Dodoma, wallahi billahi, mpaka nikawataka Waislamu msichangie, tusifanye Uislamu sasa ni dini ya kihuni. Yaani kila mmoja akiwa na lake awalazimishe Waislamu waingie. Waislamu wanatakiwa wachangie dini, sio wamchangie maisha ya mtu au wanatapeliwa. Tunaona Ndiyo nayasema na mtanichukia sana, mimi nitafunguka tu. Nimeona mtu mmoja yuko Dodoma, wanasema ni taasisi ya dini, nikamwambia sawa. Wamerusha kwenye YouTube, wanasema wanaomba msaada, wasaidiwe mkeka wa kuzikia, wasaidiwe jeneza la kuzikia Waislamu, wasaidiwe na sehemu ya kuhifadhi maiti. Subhanallah. Na wameweka pale namba za M-Pesa chini, wanasema gharama yake shilingi 900,000. Wallahi bilahi, hata milioni haikufika, 900,000. Nikampigia simu nikamuuliza yule bwana, wewe bwana, hivi kweli naingia akilini? 900,000 ndio pesa ya kurusha kwenye channel kuomba Waislamu? Hamuoni ni njia kuwalaghai Waislamu? 900,000 hata kama kuna Waislamu 100, mkasema Waislamu 100 tufanye 900,000 tuichange ndani ya miezi 6. Kila Muislamu atoe shilingi 10,000 tu. 10,000 tu. Wale wenye nafasi kidogo basi watoe zaidi. Kwa nini tumezoea mikono ya kupokea sio ya kutoa? Na Mungu anapenda mkono wa kutoa sio wa kupokea tu. Kwa mimi nataka niseme tutawalaumu sana wahisani matajiri. Tunapofanya mambo wana akili, wana focus, wanaangalia, wanaona tunachokifanya. Kuna mambo tunayofanya ya utapeli kabisa, ya usanii kabisa. Mtu anamrekodi mtu anasema, oh, hapa tunajenga msikiti, namba haweki ya wale wenye msikiti, anaweka ya kwake yeye. Aya, wewe unaweka namba yako ndio unajenga huo msikiti. Waarabu wanasupport mapesa yanafikia mkononi kwa mtu. Oh, tunajenga shule ya Kiislamu. Shule ikijengwa inakuwa shule ya watu. Bei ghali kweli kweli kusoma watoto wa Kiislamu. Walimu hawalipwi mishahara kwa wakati. Shule inakuwa ya watu. Sasa jamani, hii dini tunaendeshaje? Haya nayo tukisema Mwaipopo, hapana, mimi nitasema mpaka tone langu la damu la mwisho. Madam nimekuwa Muislamu, Uislamu dini ya haki na haki lazima isemwe. Tena nataka Waislamu mjue. Wallahi nitakuja nieleze hapa siku moja, mtalia. Takuonyesheni ukweli, mtalia. Ondoweni mawazo ya kusema kwamba serikali ndio inaonea Waislamu, inadhulumu. Na hapa kwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi bila nguzo, kama serikali inahujumu Waislamu ni kwa asilimia ndogo sana, ndogo sana, tena kwa mbali mpaka ufanye utafiti ndio utaupata. Lakini kwa asilimia 99 Waislamu tunaua dini sisi wenyewe, tunajihujumu sisi wenyewe, tunadhulumu sisi wenyewe, si wa kweli kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Hatuna ukweli. Kuna mambo mengi nitakuja kuyaweka wazi, mtayaona, na muda wake ukifika mtayaona tu namna gani tunavyohujumu dini, na nitakuja kutaja paka baadhi ya watu. Tena hapo ndio wajiandae kuniua au kunifunga. Ushahidi ninao wa kutosha, nitawataja majina, na wengine ni watu wakubwa ndani ya dini, wamevaa vilema, wanajiita mashehe, kumbe wao ndio chanzo cha kuua dini na kuuisha dini. Nimeona Zanzibar, nimeona hapa. Tusidanganye watu, tunachonganishwa, tunachonganishwa, tunachonganishwa hata na serikali. Nakwambieni haya maneno mtakataa bure, mtakataa tu. Hata wa mfumo Kristo tunasema mfumo Kristo, Waislamu ni uongo. Wallahi nakwambieni, fanyeni research. Mimi nimesilimu, nimefanya research ya kutosha, si mtu mjinga mimi jamani. Hebu niteni hata siku moja viongozi wa dini kwenye kikao cha faragha, nikuelezeni ukweli kama mnafikiri nasema mambo ya uongo, au nipate msome hata mmoja wa dini aniite niseme ukweli, alafu muone Uislamu unavyohujumiwa na Waislamu wanavyodhalilishwa, nguvu ya Waislamu inavyotapanywa na makundi machache ya Waislamu. Kwa hiyo yote lazima tuyaeleze. Tunawalaumu Waarabu saa nyingine mimi nimeshaona hata Waarabu hawastahili kulaumiwa. Matajiri hawatoi, uongo. Matajiri wakisema wana roho nzuri, wana uwezo wa kuchangia dini, lakini wampe nani? Nani anayesimamia dini ili wamwezeshe? Tunaona watu walikuwa wanyonge, wamepita pita huku. Sasa hivi watu wamejenga mashule yamekuwa ya kwao, wanatembea kwenye ma lectures, ma V8 na shule zote mnazoona za Kiislamu. Wallahi ni uongo, sio shule za Waislamu, ni shule za Muislamu.
Mtu mmoja anabinafsishiwa shule 20, 10, anazimiliki yeye, zina majina ya Uislamu, na Waislamu wanadanganywa shule za Kiislamu. Uongo tu. Mimi niishie hapo, sikutaka kuyasema haya hapa, sio pala pake, lakini naomba niwe mkweli na tuendelee kusimamia ukweli. Na ukweli una gharama, ukweli una gharama. Lawama lazima utapata, ubaya utachukiwa na watu wako wa karibu, lakini bora uchukiwe na watu Mungu akupende. Ni bora akuchukie watu na Mungu akupende. Na mimi sijali kuchukiwa. Mimi nimechukiwa baada ya kuacha Ukristo kuja katika Uislamu, nimechukiwa na damu yangu niliyeshare nayo, damu moja imenichukia. Itakuwa wewe ukinichukia, chukia tu. Madamu niko katika haki, Mungu anafurahi, ananipa pumzi na riziki utoi wewe anatoa Mungu. Mungu ashindwe mimi kumleta mtu bilionea akaniwezesha. Mungu ashindwe kuniletea mabilioni kwa njia yote, nikawa na mapesa. Ikifika wakati nitapata, kama hakuna hakuna tu. Swala la kufa wote tutakufa. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu, endelea kusubscribe, comment na kushare na kupata vipindi vingi vya Kiislamu. Andika Sheikh Mwaipopo TV. Ni Mungu Mwenyezi Mungu tufanye wa kweli na tuwe na msimamo na tusimame imara kutetea dini ya Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.